Mwananchi anafeli sana.
Anafeli nini sasa?
Ah, wewe uweze ukatoa sare na nanili wale TRA.
Ehe.
Kwanza kosa nani kocha anacho kinania kibuge, uweze ukawa sasa hivi. Angalia kama mechi sijui kama mechi mbili hivi anamuweka nani Pacome nje. Wewe unajua kwamba hapo natafuta matokeo.
Lakini Pacome alikuwa majeruhi.
Ama jeruhi hatujui, lakini akishawekwa kwenye kikosi maana yake ameshadhibitishwa kwamba anaweza. Sasa angekuwa majeruhi tungekuwa hayuko hata benchi. Lakini mtu yuko benchi maana yake yuko tayari kucheza. Umeelewa? Kwa majeruhi, tunajua kama uko majeruhi tunajua huko hata kwenye hesabu haupo. Hapo ndo angalau unaweza. Lakini mtu yuko kwenye hesabu hawezi kusema majeruhi. Maana mpaka umetoa, yani wewe mpaka umewekwa kazini ujue wewe umeshapona. Umeelewa? Sio yeye, sio mara kwanza kupata majeruhi yeye. Na Simba ameshakuwa na majeruhi kibao. Umeelewa?
Sema Simba mnaloga.
Mnaroga? Kwani uchawi unauzwa? Kila mmoja aloge. Eh. Lakini Yanga wanacho kiburi, yaani natakuwa muda mnanili kipindi cha kwanza, wewe unajua ndio unawapa matokeo. Kama kipindi cha pili wanaweza na nyoka kaingia kwenye mfumo. Sasa unatakiwa uweke kikosi, unakuja kumweka Pacome nje.
Kwani Yanga wana kikosi?
Ah, kikosi unaweza ukawa nacho lakini ukashindwa kukitumia.
Au kocha ndo anafeli?
Ah, kocha anazengua.
Ah.
Eh.
Kwa hiyo unataka kusema Yanga Africans ubingwa ndo bye bye.
Ah, siwezi kusema bye bye kwa sababu bado ligi ngumu. Ila sasa yale matokeo yanayotokea ndo najaribu kuangalia, je, yanakiendelea huku nyuma mpinzani anakujaje? Umeona, nitakuwa kiangalia hichi kikao cha kwanza. Umenielewa? Hadi hizo unaweza kusema bye bye, bado matumaini yapo, bado asilimia zipo. Ila shida watu wanaangalia mwenendo wa matokeo unaendaje? Je, unatoa matumaini au ndo na zima matumaini? Hicho ndio kitu cha kuangalia. Kocha anataka kwa hiyo kocha akiwa naanza, wewe weka full mkoko, si cha kwako kikosi. Utaanzaje kuwachambua sijui nani aanze sijui nani. Kuna mechi nyingine sio ya kusoma sijui kuangalia kikosi sijui kuanza kuangalia mwenendo wa timu inavyocheza. Wewe umeshaamua unatafuta matokeo. Na alama tatu pale ndio zinazohitajika. Umeelewa? Wewe weka kikosi, wewe angalia kama mechi ya juzi. Azam wamewakosa kosa.
Wamewakosa kosa.
Eh.
Eh?
Pacome aliingia dakika ya ngapi?
Dakika za kipindi cha pili, dakika ya 70.
Haya, mpaka ingia 70, Pacome ndio kumuingiza dakika 70.
Alikuwa Allan Okello.
Alikuwa na nini?
Allan Okello mchezaji wao mpya.
Ah.
Kwani wote si wamesajiliwa wacheze?
Sawa, lakini kuna mwingine nataka kwanza utafute matokeo, hatujakataa wacheze. Je, wanacheza kwa kipindi? Yaani kuna muda, umeelewa? Unabidi uangalie, usiangalie kwamba wamesajiliwa. Mbona kwa nini ligi ikiisha kuna wengine unakuta hawajacheza hata mechi moja? Sio wanakuwepo, lakini si wamesajiliwa kucheza. Umeelewa? Kuna muda kocha kama kocha usiangalie fulani amesajiliwa kucheza. Angalia upande wako, yale matokeo yatakao kufanya timu ikuheshimu. Unadhani akishinda wataangalia mbona wale hujawaweka? Hivi timu ikishinda isha kusikia unamfuata mti kocha unamwambia mbona fulani hujamweka? Mashabiki wote wanaangalia matokeo. Hawaangalii sijui nani amecheza, hata ungecheza na wewe. Kama matokeo hayapatikana bado hawakuelewi. Umeelewa? Kuna vitu vingine usiangalie sijui tumezaliwa 10, sijui tumezaliwa 100. Na wewe mkazaliwa 10 na bado mmoja ndiye akaonekana ana nanili, ana faida. Kwa hiyo huyu anaponiambia kwamba eti wote wamesajiliwa kucheza, bado anakosea. Nakwambia hivi, hata kocha mwenyewe amesajiliwa pale ili kuwafundisha wachezaji, hata yeye akicheza matokeo kama hajapatikana bado hakuna mtu yoyote wa kumuelewa.
Kwa hiyo saizi tukutanishe Simba na Yanga, una asilimia gani ya kumpa mtu ashinde kwenye mchezo wenu?
Sasa hivi mimi Simba naweza kumpa asilimia kubwa. Labda Yanga wakisema labda ngoja wajirekebishe. Bado kwenye kikosi ndo bado, yani kikosi wanacho. Umeelewa? Ila jinsi ya kukitumia ndo bado. Yaani huyu kocha ameanza kuja na mifumo yake ambaye anataka wachezaji unani mashabiki wamuone mbaya. Unaweza kuwa kocha mzuri lakini mfumo wako kaufanya mashabiki wakukuona mbaya.
Lakini wengi wanaenda mbali, wanasema kocha wao wa viungo anawaua wachezaji.
Anawauaje?
Anawachezesha sana mazoezi ya muda mrefu. Kama watu nani wachezaji hawatakiwi kufanyiwa muda ule.
Mazoezi ndio maana akaitwa kocha wa viungo. Umeelewa? Hilo jukumu lake yeye anafanya kulingana na jinsi alivyosomea na uzoefu wake ndio anavyofanya. Lakini sio kama kocha wa viungo ndio anayofanya Pacome akae benchi. Kwa hiyo kocha ndio nani?
Anafanya watu wawe fiziko yao haipo vizuri, muda mwingi wanatumia kufanya mazoezi magumu.
Hivi nikuulize swali. Kati ya Simba na Yanga nani timu gani inaongoza kwa kushambulia kwa nguvu?
Yaani kwa kuchanganya unaona kweli nini? Natumia jitihada sana, yaani nashambulia kwa nguvu. Timu gani?
Watu wanasema Yanga amepunguza ushambulizi, sio kama mwanzo.
Imepungua kwa sababu kocha ameanza kuchanganya wachezaji, yaani mpaka wenyewe wanakuta wanajitafuta ili waingie kwenye mfumo. Umeelewa? Kama unakumbuka kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma iliyopita, kikosi cha Simba kilikuwa akiwepo Miquissone, Chama, Boko. Hao wachezaji wawili kuna muda ulikuwa akikosekana wachezaji wawili ukaweka tofauti, lazima wale watananiliu watajitafuta jinsi ya kuingiza kwenye mfumo. Ndio maana kipindi cha nyuma kama ulikuwa unamuona Miquissone na Chama, alikuwa anajua kama ni watu na ndugu. Yaani walikuwa kiingia pale katikati wawili tu kama timu nzima. Kulingana nini na mfumo kwamba huyu mimi nitakaa sehemu fulani, ndio fulani nitakuwa sehemu fulani. Pale timu imeshaunganika. Lakini Yanga anakuja anaanza kuchanganya, yani kocha anaweka wachezaji anavyojua yeye. Kwa hiyo unakuta wenyewe, unakuta wewe kwa mfano wewe umeshazoea, atakupa pasi anajua wewe utakimbia pale. Wewe unampa pasi yeye anamwangalia wa nyuma. Maana ameshakutoa kwenye mfumo. Juzi uliona mechi ya ilikuwa mechi ya Azam.